Umewahi kufikiri kwa nini Mungu amelileta neno lake? Kwa nini sababu za Mungu kulileta neno lake? Do you know? Kuna sababu kama 10 za kuwepo kwa Biblia. Na hii nataka niseme hapa. Number 1 ni ili wanadamu wazijue sheria zake. Sema sheria za Mungu. Kwa tafsiri nyingine, Biblia imejaa sheria zake. Kwa hiyo mtu asiyesoma neno la Mungu maana yake hawezi kutembea sawa sawa na sheria ya Mungu. So Mungu ameintroduce Biblia ili ya kwamba wanadamu wazijue sheria zake. That's number 1. Sheria ni miiko. Haleluya. Mungu anazo sheria zake, na ndio maana ameleta neno lake. Ni amri na mamlaka aliyoiweka ili watu wafate, ni pamoja na zile amri 10 zote. Nikwambie tu kuna sheria nyingi sana za Mungu. Amri 10 ni sample. Haleluya. Ijaze sample. Ndio maana hata Yesu alipokuja aliwachanganya watu. Akasema nasikia mmeambiwa usizini, lakini mimi nawaambia amwangaliaye mwanamke na kumtamani amesha kuzini naye. Kaleta sheria nyingine inaitwa sheria ya Kristo. Nasikia mmeambiwa msiue, si ndio? Lakini mimi nawaambia amtazamaye ndugu yake na kumchukia amekwisha kumuua moyoni mwake. Sheria za Mungu ni nyingi sana kwenye neno lake. So kama wewe sio rafiki wa kusoma neno la Mungu, maana yake utazijua sheria za Mungu na wala utazifuata. Kwa hiyo Biblia nzima Mungu ameileta, ameiachia Biblia ili ya kwamba wanadamu wazijue sheria zake. For people to understand his own laws and to obey it. Sio tu kuzielewa, maana kuzielewa haina shida. Kama unazielewa uziishi, no, unaelewa na unaanza kuzifuata sheria za Mungu. Namba 2 ni kwa ajili ya kuzijua kanuni. Kuna tofauti ya sheria na kanuni. Huu ufalme wa Mungu umejaa kanuni. Kuzijua tu sheria na ukaanza kuziishi na kuzishika. Alafu usipozijua kanuni utaenda mahali popote. Kuna kanuni. Kanuni nini? Ni taratibu. Taratibu za ufalme wake. Kwa mfano, anayetaka kuwa tajiri kibibilia, kuna kanuni za kufuata. There are laws to observe. So nikitaka kuwa tajiri nasoma neno la Mungu, natafuta kanuni inayojifungamanisha kwenye neno la Mungu. Now I obey it, ikiwepo ni pamoja na kufanya kazi kwa bidii. Biblia inasisitiza sana. Ikiwepo ni pamoja na kutokumwibia Mungu sehemu ya 10. Kanuni za kibibilia. Na utakuja kushangaa hakuna anayekuwa tajiri kwa maombi. Yaani kanuni inakataa. Maombi yatakupa nguvu ya kwenda kufanya kazi. Okay, achana basi na hiyo ya utajiri. Kuna kanuni ya kumpokea Yesu. Ipi? Anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Bwana utaokoka. Manake you must observe that principle for you to be called born again. Ndio maana Mungu ameleta Biblia. So ni mwongozo kwa habari ya kanuni za kimungu, God's principles. Na ndio maana kama wewe sio rafiki wa neno la Mungu, uwe na hakika utakuwa ni mvunja sheria wa kutosha, mvunja utaratibu. Kanuni za ufalme wa Mungu utazikanyaga kanyaga hivi huku unangoja muujiza. Amen. Ziko kanuni zingine nitakuonyesha. Mungu mwenyewe hawapi watu uweza ambao hawajalipa gharama. It's completely impossible for you to have authority. Authority, uweza, mamlaka is until you pay the price. Kanuni za ufalme wa Mungu. Na ubaya ni kwamba ukivunja kanuni, matokeo yanaonekana nje ya automatically. Utaratibu. Mungu ameweka utaratibu katika kila neno kwenye Biblia. Utaratibu juu ya ndoa ya baraka ni ipi? Ukitaka kuolewa na kuoa, rudi kwenye Biblia, angalia kuna utaratibu gani Mungu ameuweka. Kuanzia unayempata, utaishi naye namna gani, itakuwa upo utaratibu kibibilia. Awe wa namna gani, iko utaratibu kibibilia. Kanuni. Ukitaka kuwa na upako, ziko kanuni za kufuata. Ukitaka kuinuliwa, ziko kanuni za kufuata. Utakuwa na Mungu sawa sawa, ziko kanuni lazima uzifuate. God's principle. Number 3, kwa nini Mungu amesababisha aliachie Biblia kama neno lake ama mwongozo wake? Ni ili kuzijua ahadi za Mungu. Oh my God, Bible has full of God promise. Unajua ubaya nini? Unajua kwa nini nasema kwanza namna hii? Kwa sababu kuna watu kwenye Biblia wanatafutaga tu sheria, wanaishia hapo hapo. Hawajanielewa hawa.
Umenisikia ninachosema? They think that the Bible is only about laws. Wanatafuta sheria tu na wanazishika. Mwanamke asubiri madhabahuni. Wanatafuta sheria kwenye Biblia. Na ndio maana mmeona kuna watumishi huko barabarani kama vichaa. Hawa mkutani nao hamsikii. Hii ninachohubiri hapa ni kama kuna kitu nakiponya pia hapa. There is something I want to show you. Ili ukikutana na mtu ambaye ukimwona mhubiri namna hii, mpime ameichukua Biblia katika usawa huu. Ukiona amemisi chochote, achana naye. Leave that person. Makuse kelia matokoporia sika. Hawajanielewa ninachosema hapa. Check that minister. Yuko online, yuko wapi? Haya, anahubiri. Okay, check. Hii Biblia. I know some pastors, najua watumishi, niliwaambia huu ni wakati ambao Mungu amesema atakayehubiri kweli na haki atamweka kwenye mataifa. Listen to me. I know ministers who what only they know about the Bible is all about laws. Sheria zao, sheria za Biblia. Ukiingia kanisani kwao utakutana na sheria za kila aina. Wakaishia hapo. Kwenye kanisa hili ukija funika kichwa ni sawa, wala sio vibaya. Kwenye kanisa hili ukija vaa sijui nini ni sawa. Wanajua sheria tu. That's the only Bible. No, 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 no. Biblia imeletwa moja, inatoa sheria. Laws. Tukishajua sheria, Biblia inaenda mbali zaidi, inaonyesha kanuni, principles, kanuni za ufalme wa Mungu. Nataka kubarikiwa, nifanyeje? Nataka kuingia mbinguni, nifanyeje? Kuna kanuni. Mbinguni hatutaingia kwa bahati, wala hamna mtu atakayepewa gift. Kwa Mungu amekuangalia, yeah, ulivyo mrembo, ingia tu mwaya. Haleluya. Mungu hawezi kutongozwa. Bwana asifiwe sana. Wewe ulivyo hivyo, pita. Kuna kanuni zimewekwa hapa. Siku moja jamaa mmoja akamfuata Yesu akamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuingia mbinguni? Anataka ajue kanuni, sheria ameshazishika. Yesu akamwambia, wazijua amri? Anasema hizo nimezishika toka utoto wangu. Anasema umepungiwa neno moja. Kauze vyote ulivyo navyo, go and apply the principle of love. Hapo akaondoka kwa huzuni. Do you know what I'm sorting out right now? Ukipotoshwa ni wewe mwenyewe. Maana kuna watu ambao hata wokovu wenu hampo comfortable nao. Unamsikia huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki. Huko hapo dilema. Unangoja na kwa evangelist aongee kama alivyosema. No, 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 no. We don't speak what people says. We speak what the Bible says and what Holy Spirit inspires to say about it. Bado hamjachanganyikiwa. Kuna kuchanganyikiwa kunakuja huko mbele, hamtaamini. Kuna wachungaji mliowaamini walikuwa wanahubiri kweli ya Mungu, mtaona wanaongea takataka. Kondoo wote, sikiliza, mkaeni chini. Wiki hii iliyopita niliwaambia hapa, niliita ile ibada ya dharura. Mnajua ni kwa nini? Maajenti wa kuzimu walikasirika nilipovunja ibada za manabii wa kuzimu hapa. Siku ile tunafanya ibada ya manabii wa kuzimu hapa, siku hiyo wakatuma mawakala zao hapa kanisani, wakaleta sadaka 103,000, wakaweka kwenye chombo cha sadaka ili kuinajisi madhabahu ya Mungu. Wakitamka wakisema, na hii madhabahu itakuwa ya uongo kama na sisi tulivyo wa uongo. Na ndio sababu niliita watu hapa ibada ya dharura, tukaomba mpaka saa 9 na Mungu akaitakasa madhabahu yake na kanisa likawa na ushindi. Naomba nikukumbushe neno la Mungu linasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Haujaokoka bado, kuna mawimbi yatakuja, utasikia watu wanaongea vitu mpaka mwenyewe utasisimka. Wengine utaanza kuwaunga na wewe kichwani. Biblia inasema watainuka, watawakengeusha hata walioamini. Even believers, they will be diverted. Na Roho Mungu aliniambia nigusie sana hapa juu ya Biblia, maana ndio kitakachokusaidia kushinda. Jua ya kwamba kwa nini Mungu ameachia Biblia. Namba 1 ni kutafuta sheria. Ukitafuta sheria peke yake ukazijua ukazishika, bado hujaijua Biblia yote. Namba 2 is to find the principles. Unatafuta na kanuni za ufalme wa Mungu. Ukaishia hapo, bado hujajua Biblia yote.
Twende pamoja. Kwa kuna watu utakutana nao kwenye makanisa ambao wanafundisha principles tu, wamesha ignore sheria. No, hayo mambo ya utakatifu sisi hatuna mpango nayo. Mambo ya wokovu hatuna. Maana yake wameignore sheria za ufalme wa Mungu, wameamua kuchagua kanuni kwamba tubarikiwe, tuwe na hela. Watawafundisha, watawaletea hata na motivational speaker. Utafundishwa na semina ya ndoa namna ya kumkandakanda mume wako kiuno. Wameamua kuchagua kipengele cha kanuni, wakakataa sheria. Haya. Namba 3, ahadi. Kuna watu ambao wameamua washike sheria tu, hawataki ahadi. Wakisikia mtu anahubiri kwamba Mungu atakukumbuka, wanakutukana kesho. Mungu hawezi kumbuka kizazi hichi cha zinaa. Sikiliza, Mungu ni wa rehema na ni wa upendo na anapenda watu wake. Nataka nikwambie, hata nyakati zile za kina Nuhu kuna watu waliwaridhia akawasaza kwa ajili ya utukufu wake. Hatutaogopa kuhubiri watu kubarikiwa this time. Bado tutasema Mungu anaweza kubariki watoto wa Mungu. Mungu anabariki. Umenisikia kitu unasema? Nafikiri unajua ya kwamba it's uncomfortable right now to preach blessings. I don't know if you know that. I preach to you, I know what I'm talking about. It's so uncomfortable to preach to people will be blessed. Sikiliza. Punguza hiyo. Miaka fulani wakati naanza kulea kanisa, kanisa linaanza kuongezeka, nikaanza kukutana na matatizo ya watu. Unaelewa? Yaani unakaa vikao, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Yaani wakanichanganya akili mpaka nikafika mahali nikasema mimi siwezi kubariki tena watu. I will never bless people. Maana kila nikiangalia mtu nikiangalia watu namna hii naona waovu, namuona shetani, simuoni tena mtu. Alafu Bwana akanitokea akaniambia, nisikilize, wabariki watu wangu. Umenisikia nilichosema? Wangapi wamenisikia nilichosema? Bless my people. Makosa ya watu watano hayawezi kuondoa nafasi ya Mungu juu ya wale aliowakusudia. No, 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 no. Huyu akikosea nikazuia baraka ya huyu, sio sawa. It's not right. Right now it's uncomfortable to preach about blessings. It's because many people have been already raised speaking blessing in a wrong way. Wameignore kitu kinachoitwa sheria, wakaignore kitu kinachoitwa kanuni za ufalme wa Mungu. They rise with the promise. Utaolewa hata kama una mchepuko, utaolewa. Utaolewa hata kama ni nini, utaolewa. Wameignore sheria, wameignore kanuni za ufalme wa Mungu. They are standing with the promise of the Lord. So kila unapomsikiliza mhubiri lazima ujue huyu mhubiri ameifafanua Biblia namna gani. Kuna ambao wamefafanua Biblia kisheria peke yake, kuna wengine wamefafanua Biblia kikanuni peke yake. Hayo ndo makanisa ambayo usiku na mchana ni semina ya biashara, semina ya ndoa, semina ya kuwa milionea, semina ya kuwa mtu mkuu. Amen. Semina ya nini? Now you need to understand why Bible, Biblia ni mwongozo kwa ajili ya sheria za ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kanuni za ufalme wa Mungu, kwa ajili ya ahadi za ufalme wa Mungu. Siwezi kukataa kuzitafuta ahadi za Mungu. Bado Biblia inasema nitakuwa kichwa wala sitakuwa mkia. Bado Biblia inasema nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo. Haijafuta, haijafutika. Haijafuta, anasema kwa kuwa umekuwa thamani machoni pangu, nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Haijafuta, ahadi za Mungu bado ziko hai. Bado haijafuta ya kwamba mdogo hatakuwa mkubwa. Bado haijafuta ya kusema ya kwamba jangwa litakuwa ziwa la maji. Ahadi za Mungu ni kweli na zote zipo kwenye Biblia. So if you are a true preacher, if you are a true believer, you must know how to take the Bible as the law, principle, and the promise of God. If you violate one, ukiacha promise, maanake umewaingiza watu kwenye mfumo. Kuna watu wanaelewa kitu nasema. Unaona hivi ninavyokutajia hapa, injili yoyote utakayoipokea kama neno la Mungu iliyobeba upande mmoja, umeshapotea.
One, law. Two, principle. Three, promise. Search the promise of God. Mtoto anakuwa mkia darasani, remember the promise of God. Umeishi kwenye maisha ya umaskini, remember the promise of God. Wakati umezishika sheria zake, umezishika kanuni zake, na zaidi ya yote unazikumbuka ahadi zake. Ahadi, Biblia ni jumla ya ahadi zote. Number 4. Kwa nini Mungu ameiachia Biblia kama mwongozo? Number 4. Ni kwa ajili ya kuzijua sifa na tabia za Mungu. Yaani yeye mwenyewe umtafute kwenye Biblia umjue. Bwana asifiwe sana. Haina sababu ya kuandamana kutaka nini. Yaani Mungu anasema ukitaka kunijua mimi jinsi nilivyo, niangalie kwenye neno langu. Look me. Nitafute kwenye neno langu. Hapo ndo tunamtafuta tabia na sifa zake. Ni mtakatifu. Amejaa huruma. Si mwepesi wa hasira. Ugairi mabaya. Si unazijua sifa za Mungu? Tabia zake unazijua? Zote hizi utazipata wapi? Kwenye Biblia. So if you need to know God, yani hebu niangalie huko mbele. Unaona unavyoniona hivi? Ndivyo ambavyo unatakiwa muone Mungu kwenye Biblia. You have to see him there. You must see him there. Oh, this is God now. Mercy God, merciful God, God of love, Mungu wa upendo, Mungu wa rehema. Unamuona, unamuumba. Bokaya basika. Can you create him while you are reading Bible? Create him until you see his own image. Tabia zake unamuumba kwa neno. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba Biblia pia imekuwekea uhalali wa kumuumba Mungu. Sema kumuumba. Kumuumba kwa tafsiri ya kwamba tabia za mtu ndio mtu mwenyewe. The character of a man is the man himself. That means the character of God is God himself. So when I read Bible, naposoma Biblia, nazipata tabia za Mungu, nimeshamuumba. So there are time I know when I face him with a certain behavior. Masuka paya. Anaketi mahali pa sifa. There are times I know I call with a gate of praise. Unamuona alivyo na huruma, unamuona alivyo na upendo, unamuona alivyo pia mkali. Ya, unakuta kuna mahali amegairisha watu, amewafurukusha, amewatupa kwa watumwa. Unamuona kuna sawa na sura ya ukali. So you create him until you have your own image. When you face him, you know. Kwani ukiwa unakuja ofisini kwangu, kichwani kwako si unaniona? Haya, unasema unakuja kuniona na kwenye kiti changu unamkuta Jafet. Utaendelea na ulichotaka kusema? Kwa nini?
Sababu sijakuona wewe, nilikutaka wewe.
Sasa mimi si ndio huyu amekaa?
Hapana, kwa sababu.
Una picha tayari kichwani kwako. Daniel ni nani? Sasa nyinyi wengi mnaenda kwa Mungu wala picha zake hamzijui. Kwa hiyo hata mkimkuta shetani amekaa kwenye kiti, unasema ndio wewe, haya jibu baba. Biblia ipo ili kuumbie aina ya Mungu unayemwendea. To give you image when you go and face him. Ukikutana na kitu kinachotaka kupa majibu na sio yeye, unagundua sio yeye. Hii sio tabia yake. Sio tabia yake. Sio tabia yake. Aliniambia atanibariki lakini sio kwa rushwa. Hii sio tabia yake. It's not him. Habokai masia. Aliniambia atanipa mume lakini sio atakayelala na mimi kwanza. This is not his behavior. Si tabia yake hii. No, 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 no. No, no, no. This is not. So Biblia imewekwa ili ikuumbie Mungu, my friend. Yaani kuna saa unaenda kwenye maombi namna hii, aina ya Mungu unayemwendea unamuona unayemwendea. Ngoja nikuulize swali. Unapoenda kumuomba Mungu rehema, unaenda kwa picha ipi? Unaenda kwa picha ya Mungu mwenye sura ipi? Mwenye huruma, mwenye rehema, amejaa msamaha, si ndio? Haya, unapoenda kumuomba baraka, unaenda kwa sura ya picha mwenye Mungu yupi? Mmiliki wa vyote, mwenye baraka zote. Maana you must have a certain image of God when you face him. Na hiyo ndio kazi ya Biblia Mungu aliyoiweka. To give you image Of whom God is. When you face him, he can answer. Ili usije ukakutana na miungu mingine ukafikiri ni yeye. Haleluya. Kuna mtu ananisikia? Kwa hiyo tunazijua sifa zote za Mungu, a whole character of God. Na kwa sababu hiyo sasa we can approach him. Kama ambavyo huwezi kuja ofisini kwangu umesema naenda kumuona evangelist, ukaja ukamkuta Jafet amekaa namna hii, alafu anakuambia karibu sana, karibu sana. Utamuuliza baba hayupo. Mimi nataka upige hiyo picha namna ambavyo umeingia ofisini kwangu, umeenda kumuona evangelist, alafu unamkuta yeye amekaa kwenye kiti, wala una tangazo kwamba ameacha ofisi labda anaikaimu wala anafanya nini, lakini yuko pale anakuambia karibuni, ndio kaa kwenye kiti hapo. Ehe. Utaanza kuangalia kwanza kushoto na kulia. Labda baba yuko kwenye kabati au yuko wapi? Maana ulipokuwa unakuja kichwani kwako ulikuwa na picha evangelist anafananaje? Sio mweusi kama huyu. Okay, sio mrefu kama huyu. Ni mrefu lakini kwa saizi yake. You have an image of who evangelist. That's the work of the Bible now. To give you image. Wengi wenu maombi yenu hayana majibu kwa sababu mmeenda na image isiyo sahihi. You have going to encounter the wrong God. Number 5. Kwa nini Mungu ameliachia neno lake kama mwongozo? Ni ili kujua sifa na viumbe vya Mungu. That's another important thing. Yaani Biblia haina spishi ambayo haipo hapa kwenye Biblia. Yaani wanyama wote wa kondeni wako kwenye Biblia na sifa zao. Mwanadamu, tunaanza kwa mfano mwanadamu. Biblia imemtafsiri mwanadamu vizuri sana. Mtu mwenye hila ya moyo. Mungu mwenyewe akasema moyo wangu hautashindana na mtu hata milele. Ukitaka kuwajua watu watafute kwenye Biblia. We andika tu watu, utaona namna Biblia inakupa sifa za watu. Unasema sijui mimi wanadamu wakoje, watafute kwenye Biblia wana sifa zao. Mimi sijui watu wakoje, sikiliza, watu wana sifa zao. Biblia imewaonyesha sifa zao huku. Wasaliti, waongo, wenye kupenda fedha, wasiojali wa kwao. Imetaja Biblia sifa za watu ziko huku. Wenye mawazo mabaya, walioanguka, waasi wako. Sifa za watu zote ziko kwenye Biblia. So mimi sipati shida sana na wanadamu. Kuna saa nikikuangalia nikakuona sikuelewi na kutafuta kwenye Biblia. I'm going again to read the Bible. I'm telling you the truth. Kuna saa kuna watu tunarudi kuwasoma kwenye Biblia. Tusipowaona kibinadamu hatuwaelewi. Naanza kutafuta tabia ulizonazo alafu na kutafuta kwenye Biblia. I assure you I must find you there. Kuna kina Elima wa kupitisha mapito ya Bwana aliyonyooka. They are always there to scatter the sheep of God. Unagundua huyu sasa ndio Elima. Hallelujah. Yeah. Kuna wale ambao tunawaita kina Apollo, men of influence. Watu ambao wanaligawa kanisa. Mimi wa Paulo, mimi wa Apollo. Unamtafuta kwenye Biblia, unamjua haraka, unajua namna ya kuishi naye. So tukikuona hatukuelewi, tunakutafuta kwenye Biblia, hukosekani. Labda hamna mtu anakosekana. Everyone, sifa zako. Wewe huyu waje usio kwenye Biblia ukajiona. Uongo pa upo. Zinaa pa upo. Punga mkono wako namna hii kama unanielewa katika jina la Yesu. Nakwambia Biblia ipo kwa ajili ya kuwajua watu, my friend. Mke mzuri yupo kwenye Biblia. Ametamkwa, anaamkaga asubuhi mapema kabla ya jogoo kuwika. Huyu anayelala mpaka saa 7 ni tatizo. Hallelujah. I'm telling you, mume sahihi yupo kwenye Biblia, ameandikwa, ana sifa zake. Ana sifa zake. One among of the behavior is a provision. Who care for family, who provide family, who protect the family. You can find him there. Huyo mume anayekuachia ushughulikie kila kitu, wewe umejua umekutana na Bali.
Mwambie jirani yako BIBLIA ina kila sura huku ndani. Kuna mtu umuelewi, kamtafuta kwenye BIBLIA utampata. Go and find that person. You will find him. Hallelujah. Viongozi wapo huku. Weupe kina Daudi mfano wako. Huwezi kujidai wewe ni kiongozi, tunakutafuta kwenye BIBLIA. Hekima ulionao ni ya namna gani? Tunagundua no, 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 no. Umejaa matope. There's no leadership there. So Mungu ameileta BIBLIA ili viumbe vyote viwe assessed hapa hapa. I'm telling you. Hata shetani mwenyewe tunampata hapa. Yaani tunamjulia hapa kwenye BIBLIA. Wewe usiseme shetani nilikuja nikafunuliwa kwenye maono jinsi alivyo. Hamna. Shetani hawezi kukupa siri ya yeye jinsi alivyo. Hawajataka kusema. Umenielewa nilichosema? Adui yako sasa kufunulia siri zake. Okay. Wewe alikuja akakwambia mimi ndio shetani, nimekuja. No, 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 no. Shetani unampata hata kwenye maandiko. Yupo, sifa zake, muongo tangu siku ya kwanza. Huu akatokea Edeni pale, kavaa waga ajagi mwenyewe, haji kwa sura yake, anavaaga watu kama alivyovaa nyoka. Wewe unafikiri nyoka ni mbaya? Alivaliwa tu. Huu katikati ya wanyama walioonekana mazobazoba, yeye akaonekana. Haya, akapita hapo. Bwana asifiwe sana. Kama ni hivyo Mungu angemhukumu na angemuua kabisa asiwepo. Ingawa ili ujue Mungu ni wa ajabu, alimlaani nyoka kwa kuwa kibebeo cha shetani. Akamwambia kwa sababu umemsikiliza shetani na amekutumia, utatembea kwa tumbo. Maana yake nyoka alikuwa anaga, alikuwa na miguu. Punga mikono yako namna hii kama unanielewa. Maana yake nyoka alikuwa na miguu. Adhabu ya kumuona anaendaenda namna hii ni tafsiri ya laana aliyopewa. Mungu anamwambia kwa sababu umemsikiliza shetani na akakutumia ukawa kibebeo, utatembea kwa tumbo. Na tangu hapo nyoka wa watu usimuone mbaya. Kuanzia hapo Mungu asingemuumba nyoka Edeni kama alikuwa mbaya kwa Adamu. Kila mnyama ambaye Mungu alimweka Edeni alikuwa ni msaada kwa Adamu. Lakini nyoka alionekana anafaa kumbeba shetani. Kwa hiyo shetani huwa anavaa chochote, hata waya huwa umeme anaweza akauvaa. Akaja ukauparua akasababisha jengo lote hili likaungua moto. Chochote kilicho hai na kilichokufa, as far as it's useful, he can use it. That's the behavior of Satan. Akikuta nguo iliyo tayari ataitumia hata hiyo hiyo nguo just to destroy you. So BIBLIA inatuonyesha sifa za kila kitu, hata shetani mwenyewe, baba wa uongo tangu mwanzo, baba wa maasi na uovu wote, utamuona kwenye BIBLIA. Satan will never give you secret of himself. Hawezi kufunulia yeye ni nani. Ungekuwa umeshamshinda siku nyingi, lakini Mungu kwa huruma zake amekufunulia shetani ni nani. Ukikaa BIBLIA ukaisoma vizuri, utamjua shetani ni nani. You will know him. And if you know him, you must overcome him. Wengi hatumshindi shetani kwa sababu hatujamjua. BIBLIA inasema kwa sababu hatukosi kuzijua fikra zake. Usipomjua huwezi kumshinda. Hatua ya kwanza ya kushinda ni kujua. Mapepo yako kwenye BIBLIA, sifa zao zipo, hadi mawazo yao. Pepo mmoja atokapo mtu husema, unaona hilo pepo sifa zake, nitaenda mahali palipo, nitazunguka na kuparudia. Yani hadi mapepo sifa zake kwenye BIBLIA zipo. It's you just to sit down to know everything. Miti, mimea yote ipo kwenye BIBLIA. Sit down and read. Miti ya matunda, miti ya nini ipo kwenye BIBLIA huko. Malaika wako kwenye BIBLIA, sifa zao, tabia zao. BIBLIA imejitosheleza ili kuambia juu ya uumbaji wote wa Mungu, viumbe vyote vya Mungu chini ya jua. Yeah. BIBLIA inatuonyesha hadi watu weusi walivyotokea. Sio bahati mbaya ukawa mweusi. Punga mikono yako namna hii kama unanielewa. BIBLIA ina siri. Haleluya. Namba ngapi? Au tuishie hapo? Kwa nini unataka niendelee kusema? Ni maombi itakusaidia nyakati hizi za nini? Za mwisho. Namba 6.
Kuona mifano halisi ya watu waliofanikiwa kushinda kwa kuzingatia sheria, taratibu, kanuni za kimungu na kufikia ahadi zao. That's the work of the Bible now. Inakupa mifano ya watu waliofanikiwa kushinda ambao walifata sheria, haleluya, kanuni na taratibu za ufalme wa Mungu hata wakazifikia nini? Ahadi zao. Hapo ndio unawasoma kina Ibrahimu. Unajisikia raha kumsoma Ibrahimu, mfano wa mtu aliyezishika sheria za Mungu, kanuni za Mungu na akafikia ahadi ambazo Mungu alimwahidi. Hapo ndio unawasoma kina Daudi, unaangalia kufanikiwa kwao, kufeli kwao, walifanikiwa vipi kuzishika kanuni, hata walipofeli zile kanuni walifanya nini wakarudi kwenye mlengo wa Mungu hata wakazifikia ahadi zao. Mifano iliyo hai ya watu ambao walifika kwenye zile ahadi za Mungu. Hiyo ndio sababu Biblia imewekwa mwongozo kwamba hii bwana sio nadharia na vitendo. Hii na nadharia na ndani yake na vitendo. Kuna watu walifanikiwa wakazishika sheria za Mungu, wakatembea kwenye kanuni za Mungu hadi wakafikia ahadi za Mungu. Majitu yakaandikwa kwenye Biblia, kina Ibrahim, kina Yakobo. Majitu yakaandikwa kwenye Biblia, kina Stefano. Majitu yakaandikwa kwenye Biblia, kina Petro. Majitu haya sio kwamba yalikuwa makamilifu 100%, mengine tunaona yalizaliwa kwenye mashaka. Mtu kama Petro, mtu aliyekuwa hohehahe wa kiimani, lakini mwisho akawa jitu la imani. Nini kimemfikisha kwenye ushindi huo? Biblia ina siri. Maana yake ukiwasoma vizuri ukawaelewa, na wewe utanyanyuka na wewe utazifikia ahadi zako. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Hiyo ni namba ngapi? Mimi namalizia 7, zingine 3 utatafuta. 7. Biblia ipo kukuonyesha njia ya kumfikia Yesu. Hey. Ngoja nikupe siri. Kuna watu wamefanikiwa kusoma sheria, kanuni, ahadi, historia zote za ufalme wa Mungu, lakini hawajawahi kufika mahali Yesu alipo. Wanasahau kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, the only destination is Christ. Wangapi wamenielewa nilichosema? Do you know kuna watu ambao wanaitumia hiyo hiyo Biblia na bado Yesu hawamwamini? Eh? Umenisikia? Hawaombi kwa jina la Yesu. Mnanielewa kitu nasema? Hawawezi kusimama na kukemea kwa jina la Yesu. Maanake Biblia nzima imekuwa kipofu kwao. Hitimisho la Biblia nzima ni kumfikisha mwanadamu kumuona Kristo. Kwa sababu Mwanzo inamuongelea Yesu, Kutoka inamuongelea Yesu, Kumbukumbu la Torati ni Yesu, Walawi ni Yesu, Agano la Kale lote ni Yesu, Agano Jipya lote ni Yesu. Jumla nzima ya Biblia ni Kristo. Kwa hiyo wale wote ambao wameshika hivyo vitu vyote, mimi naweza tungekuwa na muda hapa tungekuwa tunaanza kumwangalia Yesu mwanzo ni nani, Kutoka Yesu ni nani, Kumbukumbu la Torati Yesu ni nani, Walawi Yesu ni nani. Yesu yupo kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. So mtu aliyezishika hizo zote nilizozisema 6, alafu asifike hii ya 7, bado amepoteza muda. So the whole destination of the Bible is for people to reach the destination of Jesus Christ, the Savior, the Redeemer, the King. Hujakutana na watu ambao wameandika Biblia vizuri, wengine wana imani na zao, mimi siwezi kusema maana zingine zimesajiliwa. Wana imani zao, hawaamini kwa habari ya Yesu kama mwana wa Mungu. Hawaamini kwa habari ya kuomba kwa jina la Yesu. Wanaamini juu ya vitu vingine, lakini Biblia ni ile ile, ahadi ni zile zile, kanuni ni zile zile, but they don't involve Jesus Christ. Tayari wamepotea, kwa sababu jumla ya Biblia from the Genesis to Revelation, the sum of the Bible is the definition of Jesus Christ. Who is Jesus Christ? The Savior, the Redeemer, the King, the owner, the Son of the living God. Sasa nimekupa kazi hapa, nimekurahisishia kirahisi mno, huwezi kupotea tena. Ukisikiliza injili yoyote, angalia imeishia wapi. Unaweza kujikuta uko kwenye kanisa la sheria tu, ama uko kwenye kanisa la kanuni tu, uko kwenye kanisa la ahadi tu. Yaani nyinyi ni ahadi. Kila mkija hapa mtatoboa. Niangalie vizuri, kanisa mtatoboa, sema amina. Mtatoboa, mtatoboa, mtatoboa.
Hata ukija hapa unatembea hata na mke wa mchungaji wako utatoboa. Utatoboa, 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 utatoboa. Hakuna kutoboa. Labda unga wa mahindi. Hamna. You cannot isolate laws, principles, promise, behavior and character of God, behavior and character of men, and the last one, you reach a conclusion of the cross, Jesus himself. That's the Bible. That's why the God bring the Bible. Hiyo ndo sababu ya Mungu kuileta Biblia kama mwongozo. So when I read Bible, every time I consider, ninazingatia hivyo vitu vyote saba na vitatu vilivyo siri yangu.